Hit Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msongo karibu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kanisani. Kama umekuwa active kwenye mitandao ya kijamii, napozungumzia Nicko TV, moja kwa moja kuna baadhi ya watu ambao unaweza kuwafahamu. Na siku ya leo tuko ni press conference live kabisa ndani ya Star Hotel. Itabidi utasikia mengi, pataongelewa mengi. Basi moja kwa moja jiunge nami kufanya subscribe, like, share na comment ili wengine waweze kupata jumbe mfupi. Goodbye. Behind camera namuona Hamza 2 Sli, utapata habari yako. Yes, moja ndani ya maneno ambayo yameongeleka ndani, inatakiwa tuwe rasmi kabisa na tuwe live kwa kuweza kuipata kwenye channel yetu. Moja kwa moja jiunge na subscribe, like, share na comment. Inabidi ushahidi tosha unaenda kuonekana hapa. Behind camera namuona Hamza 2 Sli. Tayari? Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kanisani. Kama umekuwa active kwenye mitandao ya kijamii, nadhani kuna baadhi ya vitu tofauti ambavyo vinazidi kutrend. Imeonekana kabisa kama ulikuja na walinzi wa usalama. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakuleta hapa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa siku leo mpaka leo mimi mzima, na unavyoniona hapa niko pamoja na timu ambayo tunafanya pamoja. Tuko pamoja, ni kama shirika, ni kama group ambayo tume create. Ni kama hivi, ni kama miezi kadhaa, kama miezi 6 7 hivyo. Ni group ambayo tume create inaitwa Burundi's Got Talent. Wakati tulikuwa tunafanya kazi, tuna create a group, ilikuwa ni kusaidia sana sana vijana. Kuna wengi wana talanta nyingi sana ambao unakuta zimejificha ambazo hazijulikani. Lakini tukasema kama jinsi tunavyotuona hapa kama group, kama timu nzima, tuna vipaji fulani fulani.
Timu nzima.
Kuna mtu anajua kudesign, kuna watu wanajua, yani tuna vipaji fulani. Tukasema acha tukamate vipaji vyetu tuvitie fasi moja, afu tuandae kitu ambacho kinaweza kusaidia mavijana wote. Ni kama Burundi nzima, ule kijana si talanta moja kuimba tu. Alafu baadhi ya hapo tukasema tunahitaji nini? Tunahitaji logo, si ndio? Sijui kama kwa Kiswahili wanasema vipi. Tunasaidia intro video ya kutumia ya Burundi's Got Talent. Tulikuwa kwa maandalizi ya kuandaa hiyo show, yani the first audition, lakini kwa mshangao tukakuta kuna wengine mtu ambaye wanajua vizuri kama tunaandaa kitu kama hicho, si ndio? Tukakuta wanatumia jina letu Burundi's Got Talent, na kwa sasa wako wanatumia nini? Wanatumia logo to intro video. Kwa sababu kitu ambacho kimetukasirisha sana sote hapa, si ndio? Juzi kuna mkuu wa Nicko TV ameandika, amemtext rafiki ambaye tuko pamoja kwa timu, Sheriff, akamwambia vipi, ni mimi ninahitaji hiyo intro ya Burundi's Got Talent. Naweza nikaipata vipi? Au unaweza ukanikabidhi? Hiyo akasema hivi, haiwezekani. Ndio mimi nimeifanya, lakini haiwezekani kupatia hiyo intro kwa sababu hata text message tunazo. Yeah. Baina na hiyo yote yeye hajangoja chochote. Amefanya nini? Papo hapa akachukua ile intro video ambayo tumeilipia pesa nyingi na ambayo tunaendelea na ni event fulani ambayo ingefanyika mwezi wa 8, akakamata ile jina The Sheriff akatoa ndani, afa kaizoom. After kuizoom akafanya nini? Wakatia ma sponsor ba Nico, sijui kama wengi wameshayaona. Yes, na wakaandaa nini? Wakaandaa press conference, kuandaa wanasema kama kuna si ndio wanaandaa Burundi's Got Talent, vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho tumekuja hapa tukasema sasa, kwa sababu wengi wapo Burundi wanazoea kufanya mambo kama hayo na ni wanafanya vitu kama hivi ambao si vizuri, lakini na wanaelewa wanafanya parce que ni kama jinsi hakuna nini, hakuna, naweza nisema ni kama ni rules kama nani, ma principle, nani, ma principles, ma principle ya kufuatia. Tukasema ni vizuri tufikie kwa polisi kwa nani, waweze kutusaidia. Hii press conference haiwezi kuendelea, si ndio? Haiwezi kuendelea kwa sababu gani? Hiki ni kitu ambacho kiliandaliwa na watu wengine. Sasa wale wangepaswa kukaa chini waseme hivi, sisi tulikuwa na mradi wa kufanya nini? Wa kuandaa na Burundi's Got Talent.
Sawa, Mheshimiwa Prince, na tumesikia kwamba Mheshimiwa Sheriff alizungumza kama muda mwingi sana amekuwa anaashia kwanza logo. Na itakuwa vipi kama wakigeuza logo kama aidha jingo vile ya video? Wataendelea na kazi yao ama ni jina tu ndio mnahitaji?
Kitu moja ambacho tunahitaji sisi ni kitu hiki. First, the project is ours. Na project ni ya kwetu. Si ndio? Ni project ambayo tumeipanga. Alafu tumeshatoa hela nyingi sana. Si ndio? Kuna maseminars tumeyafanya. Kuna ma trips tumeyafanya kupanda milimani, yani kila ni kama kila nani wilaya yote kama province zote. Tumetembea mahali fulani fulani. Hata hiyo intro ambayo wameitumia ni ya kwetu, tumetoa hela nyingi sana kufanya. Tulikuwa tunaandaa vitu vingi. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunaomba ni kitu hiki. Hawana ruhusa La kuendelea kutumia hilo jina Burundi's Got Talent kwa sababu hawana even those papers, si ndio? Kitu cha pili, kutumia hiyo intro ni kama wamefanya makosa sana, na makosa wameyafanya. Sisi tunataka nini? Kitu tunahitaji ni hiki, tunahitaji kwamba wanapaswa kulipa kwa sababu ni kosa kubwa walifanya. Wanapaswa watulipe kwa sababu wametumia logo ya kwe, ni logo ambayo sio ya kwao, na ni kitu tunakiomba. Na kingine tunahitaji kutoka kusikia kwa Nicko TV ambao wanaandaa hizo show. Tunahitaji kusikia mwenyewe aje ajisemee kwamba kwa sababu hatuko tunadanganya. Hata mwenyewe ameshaongea sema hivi, kweli tumefanya makosa. Tumefanya makosa.
Mheshimiwa Prince, wanakuambia kwenye maisha kuna hasara. Unaona eh? Hasara ni lazima kwenye maisha, labda inaweza ikatokea. Na msamaha ni mwanzo wa maisha mapya. Unaona vipi kama watakuomba msamaha hali ya kuwa ionekane kama maisha yanaanza tena upya?
Kweli hiyo ninakubali vizuri. Ninatambua kitu ambacho tunakiongea, lakini ni kama kuna uzoefu fulani na kufanya makosa, si ndio? Wanasemaka hivi, wengi hapa Burundi tumeshazoea kufanya makosa kwa sababu unajua hata nitafanya kosa yule jamaa yule si mtu mdogo tu.
Kitu gani ambacho kitatutambulisha kama hiyo project ya Burundi Got Talent ilikuwa ya kwako?
Yeah, nina papers zote. Tuna license kila kitu hata kutoka government.
Moja kwa moja basi tuende na JC Production, agiza mtu alete hizo pepa aliyakuwa watu wapate ushahidi tosha, waseme kwanza Prince anakuja kufanya labda niseme vurugu ama anakuja kufanya disorder na kuhairisha kila kitu upande wa Prince Conference.
Yeah. Kwa sababu tulikuwa na paper moja ilikuwa ni society, ni kama ni shirika ma group, lakini kwa sababu tulikuwa tunafanya pamoja, tulikuwa tunataka kufanya na government, tukasema hivi, nenda mkachini iwe mixed, iwe kama ni kama shirika mixed ili tuweze kufanya pamoja na nani, na government. Na ndio papers tulikuwa tumezitafuta, hata nazo tuko nazo, sijui ni kama all papers hizi, kama ni hii ni kama inaona hii ni BGT. Hii ni Burundi's Got Talent, unaona kuna hata P.
Okay.
Those are papers. Haya ni majina ya ni kama committee, kamati kubwa.
Bana wapendwa wa channel yetu, inabidi tuhakikishe kila kitu kama kinazidi kuendelea poa.
Yeah. Hii ni kamati kubwa.
Kitu gani hasa kitatuhakikishia kabisa kama labda kitambulisho chini chako? Kwa maana hapo tunaona ni kamati. Unaona hata na mimi vile nina uwezo wa kuunda kamati yangu na nafanya kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kutrend sana hasa kwenye entertainment ya Buja Flava.
Kama kitu, lakini kitu kimoja nataka niseme si cha kwangu. Nimesema ni timu.
Ya, ni team kweli.
Tuko timu ya watu wa sita, si ndio? Timu watu ile sote kuna sign umeona hapa, si ndio?
Kuna kitambulisho chochote vile labda cha mkuu hapa Bujumbura, aidha mkuu fulani ambaye anahakikisha kabisa anathibitisha kama hicho kitu anakijua hapa?
Ukishaona ile jina AP inamaanisha nini? Hii ni government.
Okay.
Ukisikia AP ni government.
Kinyume na api hakuna ingine kitambulisho?
Kuna mapapers fulani fulani tunazo kutoka the government, si ndio? Yes. Tuko nazo nyingi, tumezionyesha hata wakati tulikuwa tunaongea kule, si ndio? Na ndio sababu kama tuko hapa, hata yule ambaye wanaita kama Sin Benjrix ndio kutoka Nicko TV kaongea mwenyewe. Yeah, amesha nini? Amekubali yenyewe akasema kwamba tumefanya kosa kwa sababu hata papers zote tumeziwaonyesha, kila kitu wanacho sasa.
Kitu gani hasa ambacho unaweza ukaomba aidha kama ushauri ambao unawapatia wamiliki wa Nicko TV?
Ninaomba vitu vitatu. Cha kwanza hiyo project ya Burundi's Got Talent si ya kwao. Waisimamishe, ni kama hivi sio kama wanasema iahirishwe, si ndio? Isimamishwe. Kitu cha pili, wanapaswa watulipe. Wanapaswa walipe kwa sababu wametumia intro ambazo sio za kwao. You know, kitu cha tatu ambacho tunakiomba, yule ambaye amefanya kosa kwa sababu ni mkubwa, amekuwa anafanya press conference, amekubali kwamba atupata nini, ataandika atupe paper kusema kwamba inasema kwamba wanapaswa watulipe, na hiyo paper ndio itaonyesha kwamba vizuri kwamba wamekubali kwamba wamefanya kosa, na hilo paper amesema ni muda sasa hivi anaanza kuiandika.
Nahitaji utumie maneno mawili, mwizi aidha mkamilifu. Nicko TV na Burundi Got Talent. Unakisemea kitu gani?
Unaweza kurudi?
Tumia maneno mawili, mwizi ama mkamilifu.
Yeah.
Nicko TV nimeshaipatia Burundi Got Talent. Neno moja tu hapo.
Mimi siwezi nikapatia, hatuwezi kuwapatia Nicko TV.
Kwa hiyo ni wanani?
Waliiba, wameiba project.
Walioiba wanaitwa wanani sasa?
Yeah, waliiba Nicko TV. Waliiba project na kuna vingi vinaonyesha kwamba project wameiba. Si ndio? Kwa sababu wameomba sana, ni muda mrefu wameomba. Wakasema hivi, tunahitaji mtupatie nani hizo intro za Burundi's Got Talent.
Moja kwa moja tunakwenda, tuko live, unaweza kutuonyesha message ambao walikwambia labda tusaidie hicho kitu kisha mkakataa.
Yeah. Message tunayo.
Moja kwa moja mtume mtu ailete.
Hit Gangsta.
Bwana jamani, tunaenda tuko live kabisa, yani ukweli wote leo unapatikana kwenye channel yetu moja kwa moja. Jiunge nami kufanyia subscribe, like, share na comment. Yani tunataka kuoneshiwa message ambayo CEO wa Nicko TV ameomba kabisa kama Burundi Got Talent itakuwa ya kwake na akujibiwa akanyimwa. Kwa maana kitu kimoja tu, kama ni message ambayo itapatikana ataitwa, na kama itopatikana hawa wajamaa wataitwa wanani?
Tukaraba ibyabaye byose, tukanaliza tu, hama mu nyuma tugafata decision as a team. Kubw'ivyo de mvuze ndi jenyine ngaha noba mbeshe. Nico gituma nobabwira yuko tumaze gufundika ico tumaze kuja hamwe tugafundika ico tugiye gukora, nibaza ko twokimenyesha tukavuga tuti bigiye kugenda uku nuku nuku. Gusa ico tubamenyesha, yaba jewe yaba timu yanje, twese turashavuye kubona umuntu yashoboye guhonyanga projet idasanzwe turiko turategura ya Burundi's Got Talent. Yes.
Biga murabona yuko bizova bishika mugahuza.
Bon, iyo abantu baganiriye bose barahuza, sivyo? Twe dufite ibyo dusaba, ivyo tuzomubwira, ivyo tuzokumvikira hamwe n'abantu bo muri komite turi kumwe, tukabimusaba akabikurikiza, nta kibazo tuzokumvikana.
Hagati y'umwumvikano n'urubanza ni kihe mushira imbere?
Umwumvikano d'abord.
Sherif, reka tubashimire, duhave turondera uwo yundi mwako asanzwe akorera Nicko TV, tumve ukuri nawe ico avuga kuri iki kintu cabereye hano.
D'accord.
Murakoze cyane, Sherif.
Yego, namwe murakoze.